Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaona sasa glasi itamwagika kwa sababu ishajaa, tukiongeza ni kumwaga. Mimi nitafanya ikhtisar kwa kuwa nimeombwa nizungumze, ni lazima nizungumze, lakini yote haya, elimu, mahaba, uchumi na mengine ambayo kwamba sikudiriki kuyasikia, yote yako kwenye bismi rabbika. Iqra bismi rabbika. Hii bismi rabbik kukosekana ndiyo matatizo yaliyotupata sisi Waislamu. Na lau kama tungekuwa tumeelewa maana ya bismi rabbik, mambo yote yangelikuwa mazuri, uchumi wetu ungekuwa mzuri, mahaba yangeenea, elimu ingeendelea. Lakini kukosekana kuelewa bismi rabbik ndiyo matatizo yote ambayo kwamba tulionayo na yaliyotuzunguka leo. Wasiokuwa na elimu ni Waislamu, wasiokuwa na mapenzi ni Waislamu, wasiokuwa na uchumi ni Waislamu. Napingika hivi kwa sababu sisi tumekosa kufahamu bismi rabbika. Soma utakachokisoma, lakini iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Nenda mbio kufanya biashara, lakini iwe ni kwa ajili ya nani? Ishi utakapokuishi na wenzako, iwe ni kwa ajili ya nani? Ukipatikana hii bismi rabbik, mambo yote yetu yatatengenea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.